Blue Baba Levo hajawahi kuishiwa vimbwanga vya hapa na pale. Bana, siku ya leo pia kuna story ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuhusisha Baba Levo kuwashukia au kuwavaa wasanii ambao ni wafupi. Wafupi wa nini? Ni wafupi wa kimo, kwa maana ya muonekano, watu ambao wamebarikiwa kuwa wafupi. Sasa kunazo posti mbili ambazo Baba Levo amezishare kupitia ukurasa wake wa Instagram zikitajwa kwamba zinawahusisha wasanii Rayvanny, Harmonize pamoja na Marioo. Kunayo posti ya kwanza ambayo aliposti maandishi huku akisindikiza na ngoma fulani hivi ya kwake yeye mwenyewe ambayo inaitwa Binadamu. Huu hapa ujumbe unasomeka kwamba kuna msanii wa Bongo Flava anahangaika sana. Kila siku anaachia nyimbo na hazifiki popote. Anaachia tena. Yani stress 100%. Then akaandika akaweka pale emoji ya kicheko. Kwenye upande wa caption ameweka pia emoji za vicheko afu akaandika, mi nadhani mziki hauwataki watu wafupi kwa sasa. Mngeacha Matol, Lukuga na King wafanye kazi yao. Kwa hiyo hapa anawaambia wasanii wafupi ambao wengi wao kwenye comment wanamtaja Rayvanny, Harmonize pamoja na Marioo kwamba wangewaachia wasanii ambao ni warefu kwa maana ya Lukuga ambaye ni Diamond Platnumz, bosi wake huyo hapo. Tunatambua siku hizi anamuita ili jina, amembatiza jina la Lukuga. Lakini King, as we know kwamba King wa Bongo Flava ni Alikiba, yuko pale Kings Music. Kwa hiyo Baba Levo ametoa ushauri kwa wasanii wafupi wawaachie wasanii warefu waendelee kuifanya hii kazi ya muziki ambayo wameizoea. Posti ya pili pia akaandika kwamba wasanii wafupi wauawe, akaweka na emoji za vicheko. Alafu kwenye upande wa comment akaandika ya maana mmoja kazidiwa na mapenzi, yupo kama kaacha mziki. Mwingine bangi imemzidia sasa hivi anaimba hata kwenye disco vumbi. Akaweka emoji ya tembo ambayo mwisho wa siku watu wengi wanamtaja Harmonize kwa sababu tunajua kwamba nickname ya Harmonize pia huwa anajiita Tembo Jeshi. Alafu akaendelea na ujumbe wake hapa akaandika kwamba mwingine kawa mweu anajisifia mwenyewe kila siku, akaweka emoji ya chui. Tunatambua pia Rayvanny Vanny Boy ndo mtu ambaye anajiita chui kwenye tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava, na nadhani wangeuawa ili tuanze upya, akaweka emoji za vicheko. Waacheni Matol, hashtag Lukuga na hashtag King wafanye kazi yao walioizoea, akaweka na emoji fulani hivi za kuwazomea wale wasanii wafupi. Hii inafuatia mara baada ya Rayvanny siku chache zilizopita aliweka post, then Harmonize akaja akacomment pale na kuonesha wawili hao kwamba hawana tofauti yoyote, design fulani hivi kama wamekuja kujoin pamoja ili kumshusha Diamond, kwa mujibu wa watu wengi ambao wanaeleza. Sasa kama tunajua Baba Levo ni Blue Chawa na ni Blue Chawa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kila kitu ambacho huwa kinamhusu Diamond na huwa kama kinaenda negative, yeye huwa analivalia njuga lile pale swala, analivaa yeye na anahakikisha kwamba anasimama kwa niaba ya Diamond. So hizi hapa posti mbili za Baba Levo zinatajwa kwamba zimekuja kuonesha chuki ya waziwazi kwa wasanii Rayvanny pamoja na Harmonize, kwa sababu wanatajwa kwamba kuungana kwa pamoja ili kuweza kumshusha Diamond Platnumz. Na utakumbuka pia wiki iliyopita wakati yuko pale kwenye interview, Mkubwa Fella ambaye pia ni meneja wa Diamond Platnumz alisema kwamba kuna dalili za Rayvanny pamoja na Harmonize za kutaka kujoin ili kuja kumshusha kimuziki Diamond Platnumz. So hapa Baba Levo ameona bora hata kumsifia Alikiba kwa maana ya King, ili mradi tu aweze kuwataja kwa ovyo au kuwazungumza kwa mabaya Rayvanny pamoja na Harmonize. Na hapa anataja kwamba wasanii wafupi wauawe, lakini kwenye comments kuna msanii pia ambaye kwa kimo ni mfupi. Huyo hapa ni Beka Flavour. Tunatambua pia huyo hapa alikuwa kwenye familia ya Moto Bendi, Aslay, Mbosso, Beka Flavour pamoja na Enoch Bella. Sasa Beka Flavour yeye amekuja ku comment hapa akaandika, du, mbona ghafla sana kaka Baba Levo, tuna familia sasa, tukiuawa familia zetu zitaishi vipi? Lakini Katarina Kalatu yeye amekuja kuweka emoji ya majonzi hapa kuonesha kwamba hajafurahishwa na hichi ambacho amekiandika Baba Levo. Ni vimbwanga vya hapa na pale, kwa sababu tunajua pia Baba Levo ni mtu wa kujizima data, kwa maana ya kwamba yeye lolote ambalo linakuja kwa muda huo huwa analiwakilisha kama lilivyo. Wiki iliyopita pia aliwakejeli Simba ya kwamba wamuige Shilole na waweze kufungua mgahawa uite Simba Food au Food kuna Simba.
Au Simba kuna food na vitu vingine kama hivyo. Ni vile tu ambavyo Baba Levo akiamka na hili anaamua kuliwasilisha kupitia ukurasa wake wa Instagram, na leo amesema kwamba wasanii wafupi wauawe. So unayo nafasi pia kudondosha comment yako kwa hichi ambacho Baba Levo ametuambia. Dondosha comment hapo chini kupitia YouTube channel yetu ya VOT Media, lakini pia hakikisha unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la VOT Media. Mimi ni Mausha Prasta na hizi ni Updates Entertainment kupitia VOT Media.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.